Jinsi novena ilivyoniokoa na kifo wakati wa kujifungua. Nimekuwa nikisisitiza sana watu kutumia dua za novena. Kama haujui kuzitumia, unaniambia mimi nakusomea dua. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini energy iliyoko ndani yangu, mitetemo, nguvu na imani kubwa sana iliyoko ndani yangu. Mama yangu alifariki akaniacha nikiwa na miaka 17. Niliishi bila wazazi kwa shida na mateso makubwa sana. Na ndio maana ninaamini sana katika dua, naamini katika nguvu za asili, naamini sheria za asili, ninaamini universe. Unapokuwa na imani kubwa, hakuna kitu chochote kitakuogopesha, hakuna mtu yote atakutisha hapa duniani. Hata kama unapitia katika majaribu kiasi gani, unapitia katika majaribu, lakini uwe na imani kubwa. Amini kwamba kila jaribu linakuja, lakini Mungu atakupa mlango wa kutokea. Na unapopata jaribu, usikae kimya, mlilie Mungu, ongea na wanadamu. Ukiongea na watu, ipo Mungu atainua mtu mmoja wa kusaidia. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2014. Natoa historia yangu kwa nini naongelea sana habari za novena. Na nakumbuka ilikuwa mwaka 2014 nilibeba ujauzito. Mimba ilipofikisha miezi 9 na karibia kujifungua, yule mtoto akaacha kucheza ghafla tumboni. Kwenda kupima ultrasound nikaambiwa mtoto amekufa. Nikawekewa maji ya uchungu, nikajifungua, lakini yule mtoto alikuwa amesongwa na kitovu shingoni, yaani alinyongwa na kitovu kwa mwaka 2014. La sikujua sababu, lakini daktari alisema ilikuwa ni kwa sababu ya stress katika hospitali ya Dr. Kilonzo, na faili yangu ni 31024. Kuna daktari bingwa hapa Mwanza anaitwa Dr. Kilonzo. 2015 nikabeba tena ujauzito mwingine. Mimba imefikisha miezi 8 na nusu. Mtoto akaacha kucheza tumboni, akafa tena, mtoto wa pili huyo. Nikajisikia kukata tamaa na kuchoka kabisa. Sasa mimi nitakuwa mtu wa kubeba mimba na zinaharibika, na nilikuwa sijui tatizo ni nini. Nikaja nikabeba mimba ya tatu. Mimba ya tatu ndio chanzo cha mimi kuwa na imani kubwa sana, kuwa na imani kubwa. Nikasema sasa nimebeba mimba mwezi wa kwanza, mtoto mzima mpaka miezi 7. Ilipofika miezi 7 kama na nusu, mtoto akapunguza kucheza. Nilikuwa na hesabu, maana daktari aliniambia niwe na hesabu, kwa sababu anatakiwa acheze kila wakati, kila wakati. Ikafikia hatua ikashuka mpaka akawa anacheza labda mara 10 au 14 kwa siku. Nikasema sasa hapa naingia kwenye dua ya novena, kwa sababu dua ya novena nilikuwa naifahamu toka siku nyingi. Nilichofanya, nilichukua ubani wa kanisani, nikanyunyizia ule ubani ambao mapadri wakiwa wanaingia huwa wanafukiza. Kuna jinsi ya kutengeneza unauweka. Nikanyunyizia pale nyumbani, nikachukua sadaka, nakumbuka nilichinja mbuzi, nikaita watoto wa mtaani wale machokora wale mtaani kwangu kuna watoto wengi machokora. Nikapika na wali, nikamwomba Mwenyezi Mungu kupitia damu ya huyu mnyama, Mungu naomba unisaidie kupitia na sadaka hii ambayo nakwenda kutoa kwa hao watoto maskini. Basi baada ya kuwa nimetoa sadaka, kesho yake nikarudi hospitali. Dokta akasema sijui kama nitapona na mtoto sijui kama atapona, kwa sababu mtoto ameshapunguza kucheza. Hii kubwa ilikuwa ni mtoto. Samahani. Nilichofanya nikaenda kununua mafuta ya mzeituni. Nikaa napaka tumbo ile mimba. Nikaa nasema Mungu, dunia itasikia sauti ya huyu mtoto. Mungu umesema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtoto wangu hatakufa kwa jina la Yesu. Nikienda kwa daktari, daktari anasema mtoto amepunguza kucheza, maji yamepungua tumboni. Daktari alikuwa akiniambia hivi, mimi namjibu mwanangu hatakufa. Dunia itasikia sauti yake. Nakumbuka daktari siku moja aliniangalia akacheka, alafu akanijibu imani yako itakuponya. Akaniambia nenda ujiandae kwa ajili ya operation. Wakati huo narudi nyumbani akanipa siku 3 za kujiandaa kwa ajili ya operation. Mtoto akawa ameacha kucheza sasa, yaani kwa siku anacheza mara moja au mbili, au saa zingine hachezi kabisa. Nikajua sasa Mungu. Lakini unapokuwa katika shida kubwa usijaribu kukiri negative, yani kusema kitu chochote kibaya, labda mwanangu anakufa na huyo, usijaribu kabisa. Nilikuwa nasema mwanangu, dunia itasikia sauti yako. Mwanangu hautakufa. Tutatangaza matendo makuu ya Mungu. Nikawa nafungulia redio za dini masaa yote mchana na usiku. Kuna redio za Kikristo huku za kirokole. Wakianza kusali, mimi nafungulia redio na kesha mpaka asubuhi. Mara unashtuka mtoto anacheza. Huku napaka mafuta ya mzeituni, huku nakunywa. Huku nasoma dua za novena. Kweli baada ya siku 3 nilienda kujifungua kwa operation, na chanzo cha mtoto kupunguza kucheza inasemekana na maji yalipungua, na sijui yalipungua kwa sababu gani. Lakini nitakwambia sababu iliyokuja kupunguza maji. Basi nikaa nimejifungua yule mtoto kwa operation, na operation za siku hizi unajua za daktari bingwa ni kama tu umekatwa na kawembe hivi, wala hazionyeshi. Mtoto wangu ni mzima mpaka kesho. Ndio chanzo cha mimi kuamini dua za novena. Daktari hakujua kama nitajifungua. Mungu aibariki sana hospitali ya Dr. Kilonzo, na faili yangu pale ni 31024. Atakayetaka kwenda kujithibitishia. Nilijifungua mwaka 2016 tarehe 11 mwezi wa 4. Unaona hapa mtazamaji? Lakini chanzo cha yote ilikuwa ni dua za novena. Nilimwamini Mungu. Nikaa nikiambiwa vitu ambavyo negative, huyu mtoto hawezi kupona, maji yameisha. Nasema dunia itasikia sauti yake. Mwanangu hata kufa. Nikawa napaka mafuta ya mzeituni, olive oil ile ya kijani, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Najaribu kukupa ushuhuda wa dua za novena. Nikiambiwa safari hii tena mtoto amejifunga kitovu, nasema kwa jina la Yesu dunia itasikia sauti ya mwanangu. Nashukuru Mungu mtoto wangu ni mzima na nijifungua salama. Hata operation haikunisumbua kwa sababu nakumbuka nilikaa hospitali siku 3 tu, nikaambiwa naenda nyumbani. Na nikafika nyumbani nikawa nafanya kazi ndogo ndogo, nikawa nafanya mazoezi asubuhi, yani sikupata shida yoyote. Na mtoto mnashukuru Mungu nijifungua mtoto salama, hakunisumbua, sijawahi kulazwa mpaka leo. Yani kifupi nashukuru Mungu kwa sababu ya mafuta ya mzeituni. Namshukuru Mungu dua nilizokuwa nafanya. Nashukuru pia hata walioandaa vitabu vya novena. Kwa hiyo hizo ndio faida za kuamini dua ya novena. Mtazamaji wangu, dua ya novena haishindwi kitu chochote. Watu wanakuwa na mashaka mashaka kama vile hawaamini. Hiyo ndio dua gani? Kama huijui nenda kwa mapadri masista watakufundisha. Lakini mimi dua ya novena huwa nikianza kusali, yani ni siku 9 mchana na usiku bila kupumzika. Wakati mwingine hata sitaki kuongea na mtu na huwa nazima mpaka simu. Labda wakati mwingine niache simu kwa sababu ya ofisi. Unamlilia Mungu wa rehema, unaomba rehema, unatubu. Kitu kikija negative sema positive. Mtu amekuibia mme wako, sema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hata kitenganisha kamwe. Achilia mapigo manne ya Mungu yaliyoandikwa katika kitabu cha Ezekiel sura ya 14 mstari wa 21. Mungu anapiga kwa mapigo manne: upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Malaya aliyeshika mke wako, mume wako, achilia mapigo manne ya Mungu kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Ukiweza kusoma dua, mimi dua za novena nimejifunza, lakini wanasoma mwisho siku 9. Nikimaliza siku 9 namshukuru Mungu na achia universe, ulimwengu utende miujiza. Kwa hiyo unapokuwa katika jaribu ambalo limekushinda kwa akili ya kawaida. Kwa mfano mimi mimba zilitoka 2. Unabeba mimba, mateso yote ya mimba wanawake mnayajua. Hulali mchana na usiku. Wakati mwingine unaletewa chakula unakiona chakula kichafu na kibaya. Halafu inafika dakika ya mwisho ya kujifungua, unajifungua mtoto amekufa. Hebu fikiria. Mimba 2, ya tatu nikasema sasa Mungu ni either wewe au mimi. Mimi nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, mwanangu akifa lazima uniambie, mimi nakuamini wewe. Kwa nini mwanangu afe? Neno lako inasema Mungu unaangalia neno lako ili ulitimize. Hatutakufa bali tutaishi, tutatangaza matendo yako makuu. Miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Mwanangu ataishi. Mwanangu ataishi. Unatamka, unatamka, una manifest, unanuia. Una biashara umeifungua. Umetumia mamilioni ya pesa. Unashangaa biashara inakufa bila sababu.
Tamka kwanza neno la Mungu. Yaani unapoona tatizo tamka neno la Mungu. Usitamke kitu kibaya. Tamka neno la Mungu. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Tutakuwa vichwa na wala sio mikia. Jifunze sana kusoma neno la Mungu. Kama ni Muislamu, jifunze sana kusoma Qur'ani, uikariri kichwani. Kama ni Mkristo, kariri Biblia kichwani. Kwa dini yako yote, dhehebu lako lolote. Hujui kitabu chote cha dini, tamka maneno mazuri hata kama unaona shida hii hapa. Universe huwa inasikia na inatenda muujiza. Unaona watoto wako wanaharibika, wanakuwa wavuta bangi, wanakuwa maraya. Tamka neno la Mungu. Mungu amesema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa nini zawadi zangu mimi zinaharibika? Tabariki matumbo yetu. Unakataa, nakataa watoto wangu kuwa malaya, watoto wangu kuwa machangudoa. Kataa. Kataa. Amrisha, dunia huwa inasikia, vitu vitokee, kesha, sali. Kwa hiyo dua ya novena ndio inayokuwa kwa mtindo huo. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na tatizo lolote ambalo yani huwezi kutenda kwa akili ya kawaida. Madaktari wameshindwa, wachunga. Mimi nakumbuka nilienda kanisa moja kwenda kuombewa nusura nipigwe na mateke na watu wanaangushwa na mapepo na mimba yangu kubwa. Kwa hiyo ndio maana naamini sana dua za novena hizi. Ikiwa ni kitabu kimoja, mimi nimechukua kitabu kikubwa kwa sababu ziko nyingi. Ziko nyingi sana za kina Mtakatifu Pio, nyingi sana. Kwa ninasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Kwa wewe ambao una tatizo limekushinda kwa akili ya kawaida, hebu nishirikishe nikusomee dua ya novena. Siku 9 utaona matokeo. Nakumbuka nilitoa ushuhuda katika video moja iliyopita kwamba kuna kipindi nilikuwa nauza nyumba. Ile nyumba ikakosa mteja miaka 3. Nimemwagia chumvi ya mawe, kila kitu, nimeshaleta mpaka wachungaji kwenda kuiombea, imeshindikana. Nikaamua kusoma dua ya novena, nilisoma siku 9. Nakumbuka dua ya novena majibu ya ndani ya siku 40. Siku ya 30 ndio mteja alipatikana kutoka Kigoma. Kutoka Kigoma. Nikauza ile nyumba. Nikapata hela ambayo nilikuwa nahitaji. Nilikuwa nahitaji hela kubwa kidogo. Lakini kwa akili ya kawaida, fikiria unauza kitu miaka 3 hakina wateja. Kwa hiyo ndio faida ya kutumia dua za novena. Ni tena mtazamaji, ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9 kwa tatizo lote ambalo limeshindikana kwa akili ya kawaida. Tunasoma mchana na usiku, tuko zaidi ya watu 3, tunasoma mchana na usiku kwa muda wa siku 9. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ni vidonda vya tumbo, uvimbe wa kizazi, magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ukiwa nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Tumia dua za novena uone maajabu katika biashara yako, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kila kitu, katika biashara, kila kitu, kitu ambacho kimekushinda kutumia kwa akili ya kawaida. Asante kwa kunitazama, karibu sana.